Kuna watu wanaishi maisha ambayo ukiangalia kwa mbali utafikiri wana furaha, lakini moyoni mwao wana majeraha ambayo hawajawahi kumwambia mtu. Mimi nilijifunza mapema ya kwamba maisha hayampigii hodi mtu kabla hajamletea maumivu. Nilicheka mbele za watu, lakini nililia nikiwa peke yangu. Nilisema niko sawa, lakini ndani yangu nilikuwa nikivunjika kidogo kidogo. Na kila siku nilipoamka nilijiuliza, leo nitaanzia wapi? Nilijua maana ya kukosa, nilijua maana ya kutamani kitu na kushindwa kukipata. Nililala na njaa huku nikijifariji, huenda kesho nitapata. Watu walinicheka kwa sababu sikuwa na kitu, lakini hawakujua kwamba nyuma ya huo ukimya kulikuwa na mtu ambaye alipambana kuibadilisha kesho yake. Nilikuwa sina pesa, lakini nilikuwa na matumaini. Na wakati mwingine ndoto ndio kitu pekee kinachomfanya maskini aendelee kuamka kila siku asubuhi. Maumivu makubwa hayaletwi na adui, wakati mwingine yanaletwa na mtu uliyemwamini, mtu uliyempa moyo wako, mtu uliyempa siri zako, mtu ambaye ulifikiri angekuwa upande wako mpaka mwisho, lakini siku moja akawe sababu ya machozi yako. Nilijifunza kwamba si kila aliyekuita rafiki anakutakia mema, na si kila anayesema nitakuwa na wewe atabaki wakati wa shida. Wengine huja kwenye maisha yako kukufundisha, siyo kukaa. Nilipoteza vitu vingi, nilipoteza muda, nilipoteza marafiki, nilipoteza watu ambao nilizani watakuwa na mimi milele. Nilikuwa nikiangalia maisha yangu na kujiuliza nimekosea wapi, lakini hakuna aliyekuwa na jibu, nilikuwa peke yangu. Usiku ndio ulikuwa muda wangu wa kweli, kwa sababu mchana nilivaa tabasamu, nilizungumza na watu, nilicheka, nikijifanya kila kitu kiko sawa. Lakini usiku nilipokuwa peke yangu, nilishusha maski, machozi yakaanza kunitoka. Nilijiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini kila ninachokipenda kinaishi kuniumiza? Kwa nini kila ninayemwamini anaishi kuniacha?